Hawa ni nyuki, upande rafiki, upande adui. Hata hivyo, imebainika sumu itokanayo na mwiba wa nyuki ni tiba japo ya kuogofya, lakini ni jawabu la magonjwa.
Mtu akiwa na utaratibu wa kuumwa na nyuki mara kwa mara, maana yake ile antibody inazalishwa, inakuwepo, ipo kwenye damu. Ikitokea amepata parasitic infection, kwa mfano kaumwa na mbu ambaye anamsababishia malaria, maana yake kile kimelea kikifika kwenye damu kikutana na ile antibody kinapigwa. Amevimba viungo, kwa mfano kwenye joint za vidole, lakini kwenye elbows huku na kwenye magoti, kwenye viungo vyote. Ukimuumisha nyuki, maana yake inaweza kusaidia kuondoa maumivu, lakini na kutibu ile tatizo, kwa sababu ina antibiotic effects, lakini pia ina antiparasite, lakini pia hiyo microscopic organism kwa ujumla. Inatibu magonjwa pia ya moyo, lakini pia na riski ya kupata saratani, au kama saratani ikiwa katika stage za awali.
Nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo na kiuno. Wamendunga nyuki mmoja tu mpaka sasa najisikia vizuri. Hii sasa nasema ni siku 15 niko fiti.
Kila matibabu yanazingatia kipimo, lakini je, sumu ya nyuki inatolewaje?
Kitaalam tunashauri kwamba mtu anapoanza hii tiba ya kuumwa na nyuki kwa maana ya mara kwa mara, maana yake apate kuanzia mwezi mmoja hadi miezi mitatu. Lakini ndani ya mwezi mmoja ataona kama ana maumivu sugu au ana matatizo sugu, ataona mabadiliko. Sasa kwa wiki tunashauri mtu asiumwe na nyuki zaidi ya nyuki 20.
Najua mtazamaji una hamu ya kufahamu nyuki hawa ni wa aina gani.
Hawa ni sting bees, kwa maana nyuki wanaouma, hawa kawaida wanaouma. Na sisi tuna mashamba ya nyuki, tuna mizinga ambao nyuki wanapatikana. Kwa hiyo tunaenda kuwachukua kwenye mizinga yetu na tunakuwa nao kwa ajili ya kutoa tiba pia.
Tiba hii inapatikana Igembe Nsabo Apitherapy na lazima mfuko toboke si haba.
Kumng'atisha mtu nyuki ni shilingi 15,000 tunafanya, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye promotion, tunang'atisha kwa shilingi 10,000 nyuki.
Baraza la Taifa la Tiba Asili na Tiba Mbadala linathibitisha kutambua tiba hii.
Tiba kwa kutumia nyuki kwa maana ya apitherapy ni tiba ambayo inatambulika rasmi, na sisi kama Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala tuna wataalamu kadhaa ambao tumewasajili.
Waswahili husema fuata nyuki ule asali au utoke manundu. Hata hivyo, umuhimu wa mdudu huyu kwenye maisha ya binadamu unazidi kuongezeka maradufu. George Mbara, Azam News, Dodoma.